Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Nadhani wengi mmeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusisha Bwana Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto sita. Bwana huyu ametrend kwenye mitandao ya kijamii kwa habari ambayo si nzuri. Bwana huyu amelala na wanawake zaidi ya 400, wengine wakiwa ni wake wa mawaziri, wake wa mke wa mchungaji, mke wa dada yake, mke wa kaka yake ambaye alikuwa ni mjamzito, lakini pia alienda mbali zaidi mpaka akaenda akalala na mgonjwa ambaye alikuwa hospitali, huko huko alimpelekea moto. Huyu jamaa amefanya vitu vya ajabu sana. Video nyingine zimemuonyesha akiwa bichi, yani kwenye fukwe ya bahari, napo huko alienda akafanya aliyofanya akiwa na wanawake wengine. Mbaya zaidi, imagine, pata picha, ameenda amemla hadi mke wa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo. Si anataka makubwa huyu. Sasa makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mangue amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua kazini maafisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha ANIF la nchini humo Baltasar Ebang Engonga. Hilo ndio jina lake kwa urefu, anaitwa Baltasar Ebang Engonga ambaye ana umri wa miaka 54. Katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za serikali, nyumbani kwa Ebang. Sasa serikali ya nchi hiyo, makamu wa rais wa nchi hiyo, jambo limekuwa serious mpaka makamu wa rais wa nchi hiyo anasema atawatimua kazi wale wote waliorekodiwa na bwana Ebang wakifanya mapenzi sehemu mbalimbali. Kama ambavyo nimesema, bwana Ebang, wanawake hao 400 alifanya nao mapenzi sehemu tofauti tofauti, ambapo ya kwanza ilikuwa ni kwenye ofisi, lakini pia bichi, nyumbani, chooni, hospitali. Hey, yani mwamba alivuruga kila sehemu. Sasa Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto sita tayari ameshakamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine walionekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye video hizo ni mke wa mlinzi wa bodyguard, yani mke wa mlinzi wa bodyguard wake, lakini pia ilifanya mapenzi na mke wa mchungaji wake, na wengine ni wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba yake ambaye ni mjamzito. Mpata picha, mwamba alikula mzigo wa mke wa kaka yake ambaye ni mjamzito, jamani. Na wengine ambao sex nao ni marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali, ambapo imeelezwa wote hao walionekana kuridhia kurekodiwa video, yani wanawake ambao mwamba alikuwa anatoka nao, na kikweli ukitazama zile video inaonyesha yeye ndiye ambaye alikuwa akirekodi zile video na wanawake wenyewe walikuwa willing kurekodiwa hizo video. I don't know nini alikuwa anawaambia mpaka wakakubali kurekodiwa hizo video. I don't know. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu Ebang ni nani, Ebang ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ANF ambalo ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea linalohusika na kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha nchini humo. Mwamba alikuwa na cheo kizuri sana, unaelewa, cheo ambacho kiukweli kilikuwa kinamwezesha yeye kupata pesa. Lakini pia mengi sana yanaendelea kwenye nchi hiyo, na tunaambiwa mpaka sasa hivi nchini humo WhatsApp, yani WhatsApp zimezuiliwa, yani nchini humo serikali ya Equatorial Guinea imeminya mtandao wa WhatsApp nchini humo ili raia wake wasiweze kupata au kudownload na kusambaza picha pamoja na video kwa kutumia WhatsApp kufuatia kashfa ya ngono inayomhusisha mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini humo Baltasar Engonga ambaye ameingia kwenye kashfa ya kujirekodi akifanya mapenzi na wanawake zaidi ya 400 ofisini na nyumbani.
Watumiaji wengi wa WhatsApp nchini humo wamechukizwa na maamuzi hayo ya serikali, na wengine wamenukuliwa wakilaumu kwamba makosa ya watu wachache yamefanya washindwe kuendelea na shughuli zao za kawaida kwenye mtandao huo. Sakata hilo la video za ngono kwa mkurugenzi huyo lilifichuka baada ya upekuzi wa polisi uliofanywa nyumbani kwake, ofisini kwake juu ya tuhuma za ufisadi, ulaghai, ambapo CD kadhaa zilikutwa zikiwa na video za wanawake hao zaidi ya 400 wakiwemo wake watatu wa mke wa mchungaji, wake za watu, mke wa mchungaji wa Baltasar mdogo wa rais wa nchi hiyo pamoja na wake wa mawaziri. Yani kilichotokea mpaka video hii, kama ulikuwa haufahamu, yani kilichotokea mpaka video za Baltasar zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kulikuwa kunafanyika searching. Unajua jamaa yupo kwenye kitengo nyeti sana cha udhibiti wa mali za serikali, mambo ya pesa na vitu kama ambavyo nimesema hapo awali. Kuna suala la rushwa ambalo lilikuwa likiendelea, hivyo ikairadhimu serikali au maaskari kwenda kupekua nyumbani kwake ili waweze kutazama kama kuna mali zozote za serikali, kwa sababu rushwa ilikuwa ikisambaa. Sasa kwenye uchunguzi wao, kwenye kupekua pekua kwao, wakakutana na CD ambayo ndo wakakutana na hizo video zote 400. Yaani mwamba alikuwa anazihifadhi hizi video kwenye CD. Sijui unaelewa vizuri. Sasa nadhani waliosambaza hizi video sasa, kama serikali au kama maaskari ndo walienda nyumbani kwake kwenda kupekua masuala yenyewe ya nini ya pesa na nini nini rushwa na nini, wakakutana na hizo video kwenye CD, na maana wao ndio ambao wamesambaza. Au ina maana gani? Hebu niambie hapo chini kwenye comment, kwa sababu taarifa zinasema kuwa nchini humo watumiaji sakata la video la ngono kusambaa lilifichuka baada ya upekuzi wa polisi uliofanywa nyumbani kwake na ofisini kwake juu ya tuhuma za ufisadi na ulaghai, ambapo CD kadhaa zilikutwa zikiwa na video za wanawake hao zaidi ya 400. Yani ina maana polisi walikuwa walienda kufanya upekuzi wakakutana na hiyo CD ambayo ilikuwa na video 400. Swali linakuja, nani ameziliki? Nani amezisambaza kwenye mitandao ya kijamii? Kwa haraka haraka hapo unaweza kusema ni polisi. Lakini pia serikali ya nchi ya Equatorial Guinea imesema hivi karibuni itafunga kamera maalum za ulinzi kwenye ofisi za serikali ili kudhibiti vitendo viovu vya uvunjifu wa maadili vinavyofanywa kwenye ofisi hizo, ikiwa ni uamuzi ambao umekuja kufuatia kashfa ya ngono inayomhusisha mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa na uchunguzi wa fedha nchini humo Bwana Baltasar Engonga ambaye ni amerekodi akifanya mapenzi na wanawake zaidi ya 400 ofisini kwake, nyumbani kwake na sehemu nyinginezo mbalimbali. Lakini pia makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Mangue amesema hayo baada ya kufanya kikao na viongozi wa mamlaka ya serikali kujadili kashfa ya video hizo za ngono, ambapo amesisitiza hawatovumilia vitendo vichafu taswira ya uongozi wa serikali hii ya nchini humo. Obang ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake. Ninapozungumza naye mpaka sasa hivi Mwamba amekamatwa na yupo polisi. Na nimeona baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema kuwa Mwamba ndio anaweza akafungwa kwa makosa hayo, lakini pia kuna asilimia kubwa Mwamba anaweza akauliwa. Sasa nikajiuliza nani wa kumuua, lakini pia ukitafakari kwa kina, Mwamba ametembea na wanawake wa watu wazito sana. Hebu imagine ametembea na mke, na dada wa rais, alafu